Karibu katika tafakari ya siku, ikiwa leo ni Jumatano tarehe ya 15 mwezi wa 6 mwaka 2022, juma la 11 la mwaka. Masomo ni kama ifuatayo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 aya ya kwanza na aya 6 hadi ya 14. Na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6, aya 16 hadi ya 18. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin, amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi, katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin, amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unayo uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji, chochote ambacho mtu anaigiza hakiwezi kudumu. Watu wengi, hasa jamii ya waaminio, wana tabia ya kujionyesha wema, kujionyesha wana heshima na kujionyesha unyenyekevu au utulivu mbele za watu, au wakiwa kanisani au katika mkusanyiko wa watu, lakini kiuhalisia hawana hayo wanayoonekana kuwa nayo machoni pa watu, lakini hawana hayo. Leo katika Injili Yesu anatukumbusha kuacha maagizo, bali tutende wema machoni pa watu, na hata tusipoonekana na watu, Mungu anatubariki. Usifanye kitu ili upate sifa au kuonekana umefanya, bali fanya jambo kwa kuwa ni wajibu wako na kwamba unastahili kukifanya. Katika ndoa na familia, katika maeneo ya kazini au katika maisha ya jumuiya, jitahidi kufanya mambo kwa moyo wa dhati bila kutaka kuhakikiwa au kujulikana na kusifiwa na mtu. Watu wengi wanakosa baraka au thawabu kutoka kwa Mungu kwa sababu tu wanafanya vitu huku wakiwaelekea watu. Jitahidi unapofika ibadani, jielekeze kwa Mungu. Unapoomba au kutoa sadaka zako au kufanya kazi yoyote kwa ajili ya Mungu au wanadamu, wewe fanya ukimtazama Mungu, kwani ndiye mwenye thawabu yako wewe. Usitegemee wala usipende kulipwa mema na watu. Fanya wema, mtazame Mungu na malipo yako yapo kwa Mungu peke yake. Wapendwa, hakuna wa kujisifu kwa maisha haya na hakuna anayepaswa kujiona anaweza, bali sote tunamhitaji Mungu atuwezeshaye kutenda yote. Tuombe neema ya Mungu leo hii kutambua nafasi ya Mungu na kutambua wanadamu wenzetu kabla ya sisi kutaka kutambuliwa. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.